Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi msimu uliopita, uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kutamba Afrika nzima, iliweza kutambua namna ambavyo sherehe za ubingwa wa klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara bado anaendelea kuweza kushikilia ule usukani wakiweza kufuatiwa na mpinzani wake Simba Sport Club ambaye na yeye pia anakuja kwa kasi kweli kweli. Ukiweza kushuhudia kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wanapishana tofauti ya alama takribani 6 kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili na umeweza kusikia tetesi tofauti tofauti zikiweza kuzungumzia wachezaji tofauti tofauti, na huku wengine wakiweza tayari kuanza kutambulishwa na kuweza kucheza kabisa. Mfano ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African ambaye aliweza kutimkia Geita Gold na ameweza kusajiliwa na klabu ya Simba na ameweza kuonesha makali kweli kweli katika mchezo wake wa kwanza ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara akiwa amevaa jezi ya Simba akaweza kutupia mabao matatu. Sasa unafahamu kuhusiana na wachezaji ambao wengine wamekuwa wakikosa nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Hapa si mwingine bali unazungumzia Jonathan MKUDE aka Nungunungu. Unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora wazao wa Tanzania, na amekuwa akihudumu katika nafasi hiyo ya kiungo hapo namba 6 ndani ya kikosi cha Simba, lakini sasa hivi safari hii imekuwa ni nyakati ngumu kwake kwa sababu nafasi ya kucheza imekuwa ni ngumu chini ya kocha mkuu Juma Mgunda ambaye amekuwa sasa hivi ndo anashikilia usukani kama kocha mkuu na ndo mpangaji mzima wa kikosi hicho. Sasa Jonathan MKUDE ameweza kuandika waraka wake kuhusiana na yeye na mustakabali wake ndani ya kikosi cha klabu ya Simba uko vipi kwa sasa. Sasa unaambiwa taarifa zikufikie kwamba mchezaji huyo wa klabu ya Simba Jonathan MKUDE ameonekana kuweza kukosa furaha ndani ya kikosi hicho. Hiyo ni baada ya kuweza kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha kocha Mgunda, hivyo akaweza kuomba mabosi wa klabu ya Simba waweze kumuuza, ikiwezekana aweze kumalizana nao ili dirisha dogo ili aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho, kwani anaona nafasi yake haipo ndani ya kikosi hiko. Huku unaambiwa sasa ambao anaweza kumfukuzia nyota huyo. Unafahamu kwamba sasa hivi watu wanavizia tu kwamba umwache waweze kumfukuzia. Sasa klabu ambazo zinadaiwa kwamba zinamtaka Jonathan MKUDE ni pamoja na Singida Big Star, hawa kutoka kule Singida. Unafahamu kwamba na wenyewe mpunga wanao kweli kweli. Pia unazungumzia klabu ya Polisi Tanzania na wenyewe wanahitaji saini ya Jonathan MKUDE, huku za ndani kabisa zikidai kwamba mabosi wa klabu ya Young African wapo katika na wenyewe rada za kuweza kumfukuzia kiungo huyo hatari wa Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania. Hapa nazungumza Jonathan MKUDE kuweza kuja kuwasaidia makali ndani ya kikosi chao. Unafahamu kwamba sasa hivi pale kwenye namba 6 mzawa Yupo kabisa, ambaye alikuwepo ni Faisali ambaye alikuwa akiweza kutumika katika nafasi hiyo. Zawadi Mauya, umri na wenyewe umeweza kumpa mkono, lakini wakimuongeza Jonathan Mkude atakuja kuwa msaada mkubwa ndani ya kikosi chao cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia, je, dirisha dogo hili litakuja na mengine mapya, kusikia Mkude amejiunga na klabu ya Young African. Tusubiri kuweza kusikia taarifa.